Hapa ndani ya NTV Sasa Mikiki Mikiki tunaendelea na mjadala wetu kuhusu swala kuu kabisa, mabadiliko makubwa katika shirikisho la kandanda barani Afrika CAF, baada ya kuliongoza kwa muda wa miaka 29. Issa Hayatou kaambiwa jana tosha. Leo hii basi Ahmadi Ahmadi ndiye rais mpya wa shirikisho la kandanda barani Afrika CAF, na ni kwamba wanachama wote wa CAF walikuwa 54, Kenya akiwemo, lakini Zanzibar jana amejumuishwa akawa mwanachama. Sasa ni kwamba shirikisho la kandanda barani Afrika CAF lina wanachama 55, Zanzibar akiwa ameletwa ndani. Kaka Jose, umeshughulikia michuano mingi ya shirikisho la kandanda eneo la CECAFA kwa muda mrefu. Zanzibar amekuwa akikwenda CECAFA kama timu binafsi, kwa kwamba Kili Stars anawakilisha Tanzania bara, wale wanakwenda kutoka kisiwani.
Ndio.
Umelipokeaje hili kwamba sasa ni mwanachama rasmi?
Hili ni jambo ambalo Zanzibari, wananchi wa Zanzibari wamekuwa wakisubiri na kwao imekuwa ni kama hadithi ya paukwa pakawa, lakini sasa mambo yametimia. Kwa muda mrefu, kwa sababu wamekuwa na timu yao, wamekuwa wakicheza hata na Kilimanjaro Stars ambayo wanaita Kili Stars, hiyo wanapenda kuita Kili Stars wao wenyewe, na wakati mwingine hata Zanzibari inafunga Kili Stars.
Sana.
Sasa wanaona kama wao, unajua wao ni taifa walikuja kuungana hapo awali, lakini mimi nafikiri katika masuala ya michezo hatustahili sana kujaribu kuweka vikwazo zaidi, na vikwazo kama hivi hapo awali vilikuwa vinaletwa na wale ambao mimi nawaita ving'ang'anizi. Wamekuwa ving'ang'anizi ambao wamekuwa mamlakani kwa muda wa miaka mingi sana, wamekuwa wakizuia sana mambo kama hayo. Lakini mimi nashukuru na nafikiria Ahmad amefanya jambo bora na kuileta Zanzibari pale ndani. Nafikiria mambo yatakwenda nywee.
Niliona nikilileta ndani hili swala lilikugusa sana asilimia kubwa. Sema kauli yako.
Mimi pia nashukuru sana kwamba ukisoma historia ya hata ya Gossage Cup kulikuwa na Tanganyika, unaona, baadaye Zanzibar ambaye ilikuwa ni kisiwani walikuja wakaungana na Tanzania wakajiita wa Tanzania, sio? Na pia sikuona any sense ya Zanzibar kuwa inabakia chini ya Tanzania. Kwa hivyo sasa Zanzibar pia wakawa kama wamepewa nafasi kama nchi zingine. Hiyo pia ni muhimu sana, hasa mno hii sehemu yetu ya Eastern Central Africa. Sasa tumekuwa na teams nyingi, timu mingi ambazo sasa ziko free kuwork kama federations. Lakini mimi naweza shukuru sana huyu president mgeni na Ahmadi, lakini tunaomba sana I extend horizons huku tuko jangwani sisi.
Ahmadi,
Ile kitu ukipata ile program iko Egypt na ile program iko Tunisia na ile program iko Ghana na Nigeria, sio same program ile iko Kenya hapa, Tanzania, Zanzibar saizi, hata Sudan hapa.
tutoke jangwani.
Sudan wanapata kidogo kidogo, lakini Kenya chini kabisa. Hiyo ndio tunaomba sana, hata hao wawakilishi wetu wa federation wajaribu kutuwakilisha sana sehemu hiyo, upande za courses za managers, courses za coaches, courses za referees, coaches za assistant coaches. Unajua kuna course ya assistant coach, alafu kuna courses za goalkeeper trainers, goalkeeper coaches.
Tofauti tofauti.
Concept haiko hapa, lakini ukienda huko nje, hata ukienda Egypt iko kule, hizo nchi nimetaja zote ziko na hizo programs, lakini hapa kwetu chini Uganda ukipeleleza hakuna, Tanzania hakuna, Zanzibar hakuna, Sudan hakuna. Unaona? Kwa hivyo tunataka hiyo, kama tunaweza pata hizo rights. Zaire kidogo wako juu yetu kidogo, sio? Kwa vile Zaire wanafaidika sana kutoka France pia.
Kwa hiyo akileta mabadiliko, mageuzi makubwa kabisa ndani ya CAF, Ahmadi alishughulikia hilo sana upande wa Afrika Mashariki na Kati.
Alishughulikie, alafu apeane sana, tuwe na maofficials kutoka federation ambao wako CAF. Tunataka kuona officials wa federation wako CAF, wana represent Kenya katika CAF. Sasa hapo kama awali, kama unamjua marehemu Jonathan Niva, vile alikuwa Niva alikuwa anaweza toka hapa akienda huko nje, akienda kama ni Cairo, akija anakuja na pamphlets, anakuja na informations kuhusu FIFA, kuhusu CAF, kuhusu new rules. Unaona? Alafu tunaendelea hivyo because hamwezi kuendelea, hamwezi Kudevelop mpira popote bila education. Ile football education iko muhimu sana. Na hii education pia inatakana kuextend mpaka kwa fans, mpaka kwa supporters. Wawache kuwa wild. Vilabu kama hizi kubwa kubwa za Premier League ambazo ziko na big followers lazima zilazimishwe ziwe na zinakutana na fans wao kabla game. Tuseme FC Leopards zamani, Abaluhya Football Club, sio ndugu yangu, ilipokuwa ikichezaga na Gor Mahia, eh?
Ndio.
This was around 69 70 huko, unapata kwamba walikuwa na meetings mingi. Gor Mahia wanakutana kabla mechi, wanakutana.
Kabla ya mechi.
Sasa hao maofficials wanatoa ile anga kwa officials, fans, wanawaelezea kila kitu, alafu wanamaliza. Sasa
Swala ambalo leo hii halitendeki.
halitendeki. Unapata kwamba fans wako strange na officials, hawaelewani, hawajuani. Lakini zamani unapata kwamba officials wanajuana na fans na supporters wote. Sasa supporter ama fan akiwa na jambo fulani ambayo haimfurahishi, atakuja kuimalizia kiwanjani siku ya game, kwa vile anajua sasa wakati wa game ndiye atakutana na huyo official.
Makori.
Hizo ni vitu inatakana tuwe nazo hapa nchini, alafu tena tuweke structure ya football, tuwe na structure ya game. Nafikiri tumezungumza kidogo asubuhi. Tuwe na structure ya game ya football, mpira yetu iwe structured. Structure ni kitu ambaye ni kama nyumba ambayo iko na development inaonekana inatokea huku na huku huku na huku, youth programs. Sasa katika hizi youth programs lazima tuwe na all governors, 47 governors wawe kama stakeholders, because 47 counties, because hawa governors ndio first stakeholders katika football, katika development yoyote, kwa vile hizi stadiums kulingana na ugatuzi sasa, stadium zote za governors.
Kaunti zote 47.
Sasa governors, alafu kama ni football tuanze kwa wards, sub counties, county.
Kaunti. Tuje juu.
Sasa tuje juu, kabla hatujakuja juu, region. Kama example tuseme Western Province ina Bungoma, ina Vihiga, ina Busia, ina Kakamega, sio?
Mkubwa ile.
Sasa hawa counties wote, federation ikishafanya election kutoka kwa wards ije sub county, ni kama constituency, sub county ni constituency. Sasa ije kwa county. Sasa kutoka kwa county, county representatives wote wale ambao wamechaguliwa kutoka kwa kila county, sasa wachague regional heads.
Basi.
Sasa hawa regional heads ndio wawe kama governors. KFF is scrap hii kitu inaitwaje, representatives wa wanaitwaje siku hizi?
Matawi yale.
Siku hizi kuna representative mmoja tu anawakilisha Nyanza, Western, Nairobi,
NEC members.
Ni wale wenye vitu wa matawi.
NEC member. Hiyo post iwe scrapped kwa vile NEC member ofisi yake iko wapi? Wewe unawakilisha Western na unaishi Nairobi, unaishi wapi? River Road. River Road ndio ofisi ya Western. So regional representatives ambayo ndio NEC members wawe na ofisi ambao wanachaguliwa na nani? Na counties. Counties zote za region zichague regional office. Sasa wale ndio wawe governing council. Kukiwa na meeting ya federation wanatoka watatu peke yake. Alafu hii team inaitwa Premier League. Premier League iendelee, na wakati kama ni wakati wa election watoe watu watatu peke yake wale wanawakilisha, sio wachezaji, sio vilabu 17, 18, only 3. So kila area kama ni coaches association 3, referees 3, regions 3.
Tatu tatu.
Yeah, hiyo ndio structure ya nchi, ndio structure ya development. Alafu hiyo development lazima ianze kutoka wapi?
Chini mashinani.
Wards, sub county, county, alafu governors wote lazima wawe stakeholders katika football ya nchi. Utaona inaendelea, pesa hakuna. Hatuwezi sema ati kwamba federation ina pesa yote inaweza kusponsor hizi program zote. Kwa hivyo governors zile pesa wanapewa pia waache kufinyilia pesa, patie federation pesa zao wa develop mpira.
Basi waachilie.
Governors watoe pesa kwa federation kudevelop mpira nchi.
Kaka Jos, kuna hiyo kauli imekusumbua.
Kwanza kuna wakati Oyugi alipokuwa akizungumza kidogo nikajaribu kumchachawiza kidogo angalau maanake nikitaka kumuunga mkono kwamba Kenya ama eneo la Afrika Mashariki Kati ama tuseme eneo lote la Maziwa Makuu, Kwamba tunakosa mengi sana. Sidhani kama labda leo naomba kuibie siri Makori leo kwamba katika mashindano ya shirikisho la kandanda barani Afrika na mashindano ya kombe la dunia, kuwania kwenda kucheza katika kombe la dunia, sidhani kama ulikuwa unafahamu kwamba wakati timu ya taifa Harambee Stars inapokwenda nje huwa kuna tikiti moja ya mwandishi wa habari. Utamuuliza Bobi Yugi atakwambia. Lakini ni lini umesikia kwamba Makori, shirikisho la kandanda nchini limemchukua Makori, NTV amekwenda na Uganda, limemchukua mtangazaji kutoka KBC, kutoka K24, kutoka Citizen, ama katika chumba chote cha habari kwenda kuwakilisha. Sasa hii tiketi ambayo huwa inatolewa kwa mwandishi wa habari kwamba lazima aende, lazima aandamane na timu, huwa inakwenda wapi? Kwa hivyo haya ndio baadhi ya maswali ambayo lazima tuzungumzie sana. Muulize Ambani atakwambia.
Ambani umekuwa Yanga.
Lazima, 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 lazima. Yeah. Niko Yanga, imekuwa ikifanyika, nimekuwa nikiona. Na pia nikirudi nyuma kidogo hapo kwa Zanzibar. Yeah, nafurahi sana kwamba Zanzibar saizi Zanzibar.
Pale ndio umekulia kule Yanga.
Nafurahi kwamba Zanzibar saizi bana wako kivyao. Ukiangalia hata kapteni wa nini, Harun Cannavaro. Kapteni wa Taifa Stars, timu ya Taifa Stars, Kili Stars ya. Ni Mzanzibar. So definitely saizi nadhani ana furaha sana saizi anarudi kwao.
Anasikia raha.
Akisikia raha kwa sababu kumekuwa kidogo na mvutano, wale wa Zanzibar wenyewe wanataka kujisimamia, unaelewa?
Sasa wakienda kombe la mataifa watakwenda kama timu.
Wakienda kombe la wanataka kwenda kama timu. Wakikuja hizi CECAFA ndio wanakuja kama Kizanzibar. Wakienda Africa Cup of Nations ati wanajumuisha na Tanzania. Kwa hivyo wao wenyewe saizi kwao nadhani ni afueni kwao.
Sisi wenyewe vilabu vyetu, sisi wenyewe kama Kenya tujipange, maanake tusipojipanga tutapangwa na kupangwa inakuwa mbaya zaidi.
Nimesema naye Rashidi yule mwanasoka mkongwe tena mstaafu yule Vincent Kwarula. Alinibia siri moja kwamba hii Kenya ikawa kwamba kaunti zote 47 kila kaunti na kiwanja chake, itakuwa ndo raha zaidi, tutakuwa tumepiga hatua kubwa. Kagusia Oyugi kwamba kila kaunti ikiwa pia na kiwanja chake, basi ndo tutakuwa tumefika kule tunakokwenda kutaka kufika. Tutarajie nini haswa kubwa kabisa? Maanake hili swala la viwanja limekuwa katika tatizo kubwa sana katika soka ya Kenya. Wale wanajeshi ulinzi wanakwenda Machakos, Simoha ya Misri, kwamba uwanja wa Nyayo unakarabatiwa, uwanja Moi Kasarani unakarabatiwa. Ili linaonyesha nini?
Benjamin Nyangweso anasema kwamba yale alipitia mwaka 2011 dhidi ya timu ya Misri Zamalek, nafikiri limerejea tena dhidi ya yanamwandama.
Yanamwandama leo.
Kwa hivyo alichokifanya ni kwamba ile ku give up, wakienda mechini wale vijana waenze tu kujiburudisha katika ile mechi. Lakini iweje wanakwenda Machakos na sio furaha kwao? Ni kwamba CAF, kabla mcheze mechi yenu lazima CAF wapitishe ule uwanja kwamba unastahili kuandaa hii mechi ama la. Kwa hiyo unapata kwamba furaha wale maafisa wa CAF hawakupitia kule katika shughuli zao za kuandaa CHAN. Na kule Machakos wakaweza kupitisha ya baadhi ya marekebisho yafaa kufanywa. Mojawapo ni kuziba yale mashimo ya kando ya uwanja ambayo naambiwa kwamba yanazibwa. Na pia timu ya taifa Harambee Stars itakuwa kule. Lakini swala la viwanja, ukiangalia Mombasa kuna kiwanja, Kisumu kuna kiwanja, Narok kuna kiwanja, Meru kuna kiwanja. Lakini Kenya tuseme si uwanja tu, ni aina ya uwanja, manake hatujaweka yale masuala ya kurekebisha ziwe katika ile standard ya dunia.
Ni kweli. Tunakwenda moja kwa moja kwake Alex Mangi ambaye kwa kweli anatupasha mengi zaidi kuhusu yaliyotokea katika ile tume ya mishahara. Alex, kwako.
Naam, hapa katika hoteli ya Windsor tumesikia kutoka mwenyekiti wa tume ya kudhibiti mishahara SRC, na wamezungumzia kuhusu ripoti ambayo wanafanyia kazi ya masuala ya kudhibiti mishahara ya umma. Kama vile mnavyojua ni kwamba mishahara ya umma kwa sasa imepanda kwa kiwango cha juu sana, hivi kwamba ni kila mwaka inachukua shilingi bilioni 627. Tume ya SRC imesema kwamba bado inaandika ripoti hiyo na kwamba kwa sasa hawawezi toa habari zozote kuhusu ripoti hiyo kwa umma, na pia wameelezea kwamba kuna mikakati ambayo wanapanga hivi kwamba umma utachangia katika kuandikisha ripoti hiyo. Na pia wamesema kwamba jambo la mishahara, wakati ambapo wataandikisha viwango vya mishahara ambavyo watu kama wabunge na wengineo watu wa umma ambazo watakuwa wakipata. Wamesema kwamba jambo hilo litakuwa ni jambo ambalo haliwezi badilishwa, kwa hivyo litasaidia uchumi hivi kwamba kutakuwa na fedha nyingine, fedha zitakazobaki ambazo zinaweza kuendeleza uchumi katika nyanja zingine.
Shughuli kuntu hiyo ambayo imepikwa naye Alex Mangi moja kwa moja, wakati tume hiyo ya mishahara ilikuwa ina tathmini shughuli inayoendelea ndani yake. Tukimalizia mjadala wetu, tubadilishe dira moja kwa moja tuende katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya. Ile mahakama ya kutatua migogoro ya spoti humu nchini ilisema kwamba Sofapaka Muhoroni Youth waingie ligi kuu, na ligi kuu ya kandanda ya Kenya ikiingia wikendi yake ya pili itakuwa na jumla ya timu 18. Kumekucha sasa kwamba ule mgogoro ambao umekuwa kwa muda mrefu sasa umezikwa kaburini mwa sahau. Nimesema naye yule Sami Pamzo Omolo, kocha mkuu wa klabu ya Posta, akagusia swala la klabu ya Tusker kuweza kunyuka magoli 5-2 na Nzoia Sugar. Tusikie alisema nini. Kama kocha pamoja na tajriba yako ya kandanda, Tusker kufungwa mechi ya kwanza kama bingwa mtetezi akiwa ndio amekwisha kuyaga mashindano ya Afrika, inaonyesha nini?
No, kwanza ni kitu mimi kama mkufunzi nilikuwa natarajia, because ukiangalia mpira kila kitu ni maandalizi, na maandalizi ya Tusker ilikuwa duni. Hata ukiangalia wakati walikuwa wanaenda hizi mechi za Continental, na nilipata nafasi nikaenda nikaangalia mechi yao. Tusker walicheza vibaya sana. Unapata kulikuwa hakuna ile coordination, masikilizano ya wachezaji. Alafu na pia ukiangalia kwanza pale wanafanya mazoezi. Okay, najua uwanja imekuwa shida sana kwa timu za Nairobi. Lakini ukiangalia timu kama Tusker, ile ni timu ina uwezo. Ukiona Tusker wanafanya mazoezi kama pale Railway, ile si uwanja wachezaji kufanya mazoezi pale, na hata sana sana timu inaenda kucheza Continental. So hizi ni vitu zile nafikiri zinakujaga zinafanya timu iperform poa, ifanye vizuri. Na alafu ukiangalia pigo ile walipata ni unapata walikuwa na mchezaji mzuri sana ule Mande. Mande alipotoka, very experienced player, akaenda Sharks, ilikuwa ni pigo kubwa na hiyo pengo hawakujaza. Then kocha Nkata amechukua ligi alafu akaacha timu. So ni tena kutafuta kocha mwingine ajuane na wachezaji, inachukua muda mrefu. Na unajua walichukua tena Mganda. Ule Mganda si vile anaelewa wale wachezaji.
Ni kama George Best Nsimbe alibebesha msalaba jamani.
Ai, mimi nakwambia Continental, kuprepare Continental. Ingawaje tutakimbia huku turudi huku turudi pande, lakini kwangu nitasema mimi saizi nikiwa rais wa shirikisho la soka nchini Kenya, kitu cha kwanza naenda kubadilisha kalenda yetu ya ligi.
Ya ligi
Itasaidia kwa hizi teams, preparation yao itakuwa ni nzuri sana, wata prepare for a good time. Yeah. Angalia, wewe unaenda kucheza na team yenye tayari kwa ligi yao wako mechi karibu 10, karibia nusu, washapita hata hiyo nusu.
karibia nusu.
Wewe mwenyewe huja prepare, wewe mwenyewe huja sign wachezaji, wewe mwenyewe kwanza ni coach mgeni kwa hiyo timu.
Sasa hata ligi ya mchanganya,
Hata ligi mpaka inamchanganya, wachezaji wajui. Wewe umeleta preparation bado hujafanya jambo lolote. Ligi ilisha Novemba, ukaachia wachezaji waende nyumbani. By the time wanarudi Disemba. Yeah. Disemba unataka kuniambia utakuwa ume prepare team. February ndio hii tarehe 1 ama 31st ni Januari.
una mtihani.
Una mtihani wa kucheza Continental. Ndugu yangu bado tutakuwa tunajidanganya mpaka dakika ya mwisho.
Lakini Makori akilizungumzia la kalenda, mimi nitaegemea sana upande wa maandalizi. Ukiangalia Zesco United kabla ya msimu wamekwenda Afrika Kusini. Al Merrikh tumewazoea wanafika kule juu katika haya mashindano ya CAF, wamekwenda kule Misri kabla ya msimu maandalizi. Tuangalie hapa Kenya tu, Tusker mwaka jana wakakita kambi kule Uganda na waliporejea mechi za ugenini walikuwa wanafanya vizuri na ndio maana wakashinda makombe mawili. Kwa hivyo tusipige maandalizi yetu tu humu nchini, tuweze pia hata kama tutakwenda Tanzania sababu ya fedha, lakini naamini vilabu vyetu vina fedha, vina chapaa ambazo wanafaa kuwekeza, waende hata maandalizi ya msimu, hata kama ni Rwanda. Yale mazingira yatawasaidia wachezaji wakienda kucheza na nchi za Madagascar na Afrika Kusini na kadhalika.
Unajua kitu moja Makori, kitu watu wanasahau ni kwamba wewe Makori bana, acha nikuulize tu swali.
Unakuanga na leave. Ha?
Ipo.
Ipo. Mbona unapewa leave?
Nipumue.
Pumue. Sasa angalia mchezaji amecheza ligi kuanzia Januari. Afika Novemba. Novemba anafaa kuprepare tena Continental. Hajatulia, hajapumua. Mchezaji atapata time gani ya yeye pia mwili yake pia anafaa, anahitaji mtu ya apumzike.
Anahitaji muda wa kupumua, apumzike.
Masuala ya soka itoe kabisa kwa kichwa.
Akirudi arejea kwa freshi.
Akirudi sasa anarudi akiwa fresh. Huyu mchezaji anarudi akiwa fresh. Mimi naongea kwa sababu nimekuwa pale, nimecheza. Siongei kama labda mimi ni mwandishi ama no, hapana, naelewa.
Ni masuala unayoelewa yashakukumba binafsi.
Ishanikumba. Mimi kama mchezaji najua kwamba nimekuwa kwa season. Season imekuwa very tough, umepigwa viatu, umefanywa nini, umetravel, umesafiri. Ukirudi season imeisha. Season imeisha, unataka uende utulie. At least ukuwe na at least 1 month rest ama 3 weeks at least rest ile umepumua.
Basi.
Sasa zile unarudi ukiwa fresh. Lakini unamaliza ligi hivi kidogo naambiwa ati twende, utakwendaje bana?
Twende. Utakwendaje? Ulinzi kesho mtihani mkubwa kabisa dhidi ya Simoha ya Misri. Atapindua yale matokeo ya magoli 4 ki Barcelona.
Hawezi. Kwa nini ni hivi? Mimi nazungumza plainly. Ulinzi waende tu hiyo game wakifanya preparation yao ya league.
Ya ligi iwe kama mechi ya kirafiki ile.
Because wale ni watu established. Wale ni watu wako katika calendar. Ile huyu ndugu yako anasema.
Exactly.
Kwanza tutatue shida yetu ya mpira na calendar. President wa football wa sahii asiwe kama ile wa zamani wa kusahau. Hii mambo ya calendar niliandika hata kwa newspapers.
Sijui kusalamia ndugu yangu.
Unakumbuka? Unakumbuka? Now,
Nimekuwa nikisema, juzi napata mtu ananiunga sana.
Amekuunga mkono.
calendar kwanza. Ya pili nina swali. Naiuliza tu atakitaka kunipeleka kotini nipeleke. Nani anaongoza Tusker? Nani Sammy Omollo, nipigie simu baadaye uniambie ni nani chairman wa Tusker? Tusker wako na tradition yao ya club na ya game.
Exactly.
Na tena naomba company, it is not only Tusker. Unaona hizi kampuni zetu za Kenya hii, unapata company ndio wana force leadership ya football. Tafadhali tunaomba company kwamba msijaribu kuforce leadership ya football. Mjaribu kuleta footballer ndiye aongoze mpira katika kampuni zenyu. Hii kitu inafanyika kwa vilabu mingi sana za company hizi. Unasikia mtu ni boss pale, ni company boss, alafu anasema nani wewe ndio chairman. Huyu chairman
Hataelewi.
ajui tofauti ya football na volleyball.
Huyu ni chairman unamwambia,
Mwambie kuletea football, anakuletea volleyball.
Mwenyekiti.
huyu mwenyekiti unamwambia Makori nataka kona. Unaona hii? Hii.
Ajui ni ndo nini?
Ajui
Ajui ila hii,
Hajui yatumika
hii ni nini?
ajui kazi yake, ajui inatumika wapi.
wapi.
Unaona?
Unamwambia nataka mpira 20, anakuambia hapana, mpira miwili tu inatosha. Sasa hebu niambie ni hao ndio ajui maana
Hajui maana ya 20.
Ajui.
ajui.
Wamepanda Nzoia, wamepanda Kariobangi, wamepanda Nakumatt na Zoo. Lakini wanaonekana kutisha ni wale Nzoia.
Nzoia unaonekana kutisha, lakini kabla sijazungumzia juu ya Nzoia, nafikiria mambo ya ratiba makalenda ya ligi hapa nchini.
Safi.
Nafikiria ni kama tunadanganyana kwa sababu tunapozungumzia juu ya CECAFA tunasema sisi ni kitu kimoja. Sasa leo hii tutakuwa vipi na ligi ya Tanzania inaanza tofauti na ligi ya Kenya?
Thank you.
Tutakuwa
Kama sisi CECAFA kweli.
Yeah.
Maanake ndio hata kama sisi tunakosa ile nafasi kwenda kucheza na Tanzania hata kama ni mechi za kirafiki, kwa sababu sisi tulikuwa katika ligi, wao sijui wamepumzika na mambo kama hayo.
Basi.
Ongeza ya Rwanda na Uganda.
Lakini na Rwanda pia, lakini na Uganda pia. Lakini sasa Nzoia, ndugu yangu, mgala muue lakini haki yake mpeni. Nzoia kumpiga bingwa mtetezi Tusker ambaye alitoa makombe mawili, taji mbili msimu uliopita. Mabao mangapi?
Matano.
Mimi nakwambia nawavulia kofia hawa jamaa.
Kuna draw ya ligi ya mabingwa Ulaya ambayo imetoka. Muda umekwenda sana, tugusie chini ya sekunde kadhaa.
Ndio.
Leicester City dhidi ya Atletico de Madrid. Yuko Dortmund dhidi ya Monaco. Yuko Bayern Munich Real Madrid. Yuko Juventus Barcelona.
Mimi kifupi tunaona kwamba wakati huu Real Madrid, manake wengine huwa hawaitazami sana, lakini hiyo ni timu kubwa na nafikiria ipo Madrid, Bayern pia ipo,
Na Bayern.
Kidonda bana.
lakini jinsi ambavyo natazama mambo, nafikiria wakati huu itakuwa Real Madrid wanaweza wakapiga mtu.
Makori, blue is the color. Mwaka 2012 Chelsea wakitawaza mabingwa wa kombe la klabu bingwa waliweza kuwaondoa Barcelona, PSG na nafikiri wakati huu ni wa Leicester kuondoa Atletico Madrid.
Samawati ya tambe.
Wapewe Barcelona, watawaondoa na huenda wakalitua kombe hilo.
Kauli yako upesi upesi.
Mimi ni mtu wa Bayern.
Huyu alikuwa Ujerumani.
Kwa hiyo Bayern anatamba.
Mimi
Nataka kujua Makori, naomba kujua kama huyu mafunzo yake aliyefanya Ujerumani.
Bayern. Yes. Kwa hivyo Bayern pale naweza kuwapatia tick.
Bayern wasonge Ambani.
Tick.
Hapo iko shughuli. Hapo kwa Bayern Madrid, sisemi.
Lakini Makori,
Wache ilale.
Acha ilale.
Tumalize.
kidogo tu, Ambani amevalia jezi ya FC Leopards, wanamenyana na Nakumatt, Kefa Swani, Obadia Ndege, Eugene Ambulwa, Nakumatt watashinda hiyo.
Moto.
Na usisahau ndugu yangu ni kocha huko.
Asanteni.
Asante sana.
Asanteni sana. Muda umeyoma, tunaweza tukaongea hadi kesho, lakini kwa yale ambayo tumetimiza leo nadhani shabiki wetu amefurahia, ameridhika.
Nashukuru sana. Wamesikia. Yes.
NTV Sasa inatua kwa muda na itarejea hewani muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.